Huku kunaitwa Bunju Mianzini, barabara ya kwa Canada. Ni kilomita 10 ukiwa unatokea Mwenge unakuja hapa. Lakini kilichonileta hapa mimi nimekuja kumtafuta Chris Lucas. Kuna taarifa yake nimeipata kwamba bwana huyu anaoa, na kwa taarifa nilizozipata kati ya mwezi wa 4 anafunga pingu za maisha na dada mmoja anaitwa Catherine. Huyu Catherine huyu naye ni tajiri mwenzie. Hapa hapa naye nitamtafuta kwenye simu. Sasa hapa ndipo ofisini kwa Chris Lucas. Sisi Global TV tumetoka Sinza, tumekuja moja kwa moja hapa kumtafuta bila kumpigia simu ili tumpate tupate kufahamu ni kweli hizi taarifa tulizozipata kwamba anaoa ni kweli. Na watu wengi tunafahamu kwamba Chris alishajitangaza kwamba yeye amesha divorce, yeye ni single, lakini ni baba mwenye watoto wawili. Hapa huu mjengo unaoona ni mjengo mpya wa KC. Wamehama kule Salasala, wako hapa. Ukiangalia hadi kule bado mafundi wanajenga, na hapa ndio getini ndio tunaenda. Tumekuja bila kupiga simu, tumekuja kumtafuta Chris Lucas hapa. Odi, poa mzee, uko poa?
Niko poa kabisa.
Bosi yupo?
Hayupo.
Chris yupo?
Chris hayupo.
Hayupo, yani hajafika.
Yuko Uingereza.
Ameondoka. Ameondoka lini?
Ana kama mwezi sasa hivi. Ana kama mwezi.
Hapa mmehamia lini?
Kwa rasmi hapa tuna kama wiki 2 hivi.
Hii ndio ofisi yenu mpya.
Hii ndio ofisi yetu mpya.
Mimi nimekuja kumtafuta.
Karibu.
Sasa nani nitampata nizungumze naye? Hata nyumbani kwake hayupo. Nyumbani kwake wapi hapa?
Mbweni.
Ni mbali na hapa?
Hapana, kama nusu saa au dakika 15.
Unaweza kunipeleka?
Niko kazini.
Hamna shida. Unaogopa?
Hapana, siogopi.
Haya, twende. KC, nimekuja ofisini kwenu kumtafuta Chris Lucas. Nimempata. Mbona unajificha? Shida yangu mimi namtaka Chris Lucas.
Chris yupo Uingereza.
Kaondoka.
Karudi Uingereza.
Na wewe unafanya kazi hapa KC?
Ndio mfanyakazi wa KC.
Unafanya kazi gani hapa?
Mimi ndo Kalima.
Eh?
Mimi naitwa Kalima.
Ehe. Hapa KC wewe ni nani?
Mimi mfanyakazi wa IT, upande wa IT.
Upande wa IT. Sawa, kule mmehama eh? Hapa mna muda gani mmehamia?
Saizi kama toka tuna wiki 2 hivi.
Huduma za kule Salasala na za hapa zitafanana?
Huduma ni zile zile, sasa zitaboreshwa tu.
Ni zile zile.
Tutaboresha huduma.
Sawa, hongereni kwa mjengo mpya, lakini mimi nimekuja na mawili. Kukupeni hongera na lingine.
Niambie.
Tumepata taarifa kwenye udakudaku huko kwamba KC anaoa, ni kweli?
Ila kuuliza KC sasa hiyo.
Sasa wewe si unafanya kazi hapa hajakwambia?
Sasa isifanye kazi za kumchunguza yeye, kazi kwake ofisini kwake.
Eh?
Masuala ya kuoa muulize KC mwenyewe.
Au unaogopa hata kufukuza kazi?
Masuala ya kumuuliza KC hilo siwezi jibu.
Mimi naitwa Adolf William Dabura. Mimi ndio Managing Director wa KC Global Tanzania Limited, na tunapenda kutoa taarifa kwa wateja wetu wote popote pale walipo kwamba sasa hivi tumehama toka Salasala, tumehamia Bunju. Hapa tulipo ni Bunju Mianzini. Kwa anayekuja na daladala ina maana anashuka kituo cha Bunju Mianzini. Akishuka pale pale kuna hospitali na kuna shule, katikati ya hospitali na shule kuna barabara inashuka chini kama unaelekea bahari. Kwa hiyo aje tu na ile barabara inakunja, kwa kuna ofisi ya kata pale, ofisi ya mtendaji, akunja endelee kushuka. Yaani anyooshe hiyo barabara mpaka mwisho, atakuja kutokezea hapo, ataona godown yetu. Na anayekuja na gari ina maana anaingilia kabla hujafika kituo cha Bunju Mianzini, kuna petrol station pale Oilcom, na kuna ofisi za TRA, kuna CRDB Bank Bunju, pale pale ndo anatakiwa aingie kulia. Akiingia kulia na barabara ya lami, ile barabara ya lami inapokunja yenyewe kulia, yeye anyooshe kwenye barabara ya vumbi. Kwa hiyo akinyoosha ile barabara ya vumbi, hiyo ndio mtaa unaitwa KC, ni KC Road. Anyooshe na hiyo mpaka atakapokuwa anashuka tu ataona godown la blue, hapo ndio atakuwa amefika. Kwa hiyo ni rahisi sana kwa mtu yote anayekuja. Actually ni rahisi kuliko hata ilivyokuwa Salasala. Kwa sababu kama ukija na gari ni kona mbili tu, pale ambapo hivyo TRA na CRDB unaingia kulia, kisha barabara inavyoingia kulia unaiacha, unanyoosha na vumbi straight mpaka ofisini kwetu. Na kwa wateja wetu mwaka huu Huduma itakuwa bora zaidi kwa sababu tuko kwenye godown ya kwetu ambayo ni nzuri zaidi, imejengwa kwa viwango vya kimataifa. Mizigo itakaa vizuri, itahifadhiwa vizuri, haitapata mvua, haitapata vumbi, haitapata matope. Kwa hata mteja ukija sasa hivi utakuwa unanunua kwa raha, kwa sababu unaingia, unakaa kwenye kivuli, unachagua mzigo vizuri tofauti na ilivyokuwa Salasala. Kwa hiyo kwa kweli mimi najipongeza na tunajipongeza kama kampuni kwamba tumekuwa zaidi, tunajitahidi kuendelea kutoa huduma bora zaidi, kwa hiyo wateja wetu watapata huduma bora zaidi. Lakini nichukue tu nafasi hii kwa kuwashukuru ndugu zetu wote wa Salasala, mwenye nyumba yetu aliyetupangisha pale Salasala, ndugu jamaa na majirani tuliokuwa nao pale Salasala ambao tumeishi nao vizuri, tumeshirikiana kwenye mambo ya mtaa, kuboresha mtaa wetu. Kwa pale tumeweza kukua zaidi, lakini sasa hivi tumehamia huku na wao tunawakaribisha huku, lakini tunawashukuru na tutaendelea kuwapenda. Lakini kwa wateja wetu tunaendelea kujikita kuwapa huduma bora na huduma nzuri zaidi.
Kwa pale Salasala mlikaa kwa muda gani?
Kwa Salasala tumekaa miaka 3.
Na huu mjengo ni wa kwenu?
Yes, huu mjengo ni wa kwetu.
Au umegharimu kiasi gani?
Sasa bado si unaona mjengo wenyewe bado unaisha, kwa hata siwezi nikwambia umegharimu kiasi gani, kwa sababu unaweza kukuta hesabu za jana na sasa hivi ni tofauti na za baada ya masaa mawili zikawa tofauti.
Mpaka sasa hivi nilivyo mimi hapa, mmetumia kiasi gani kujenga hili eneo? Maana ni kubwa mpaka kule tunaona bado kuna mafundi wanajenga.
Yaani bado ni vigumu sana kuniambia nikupe hiyo hesabu sasa hivi. Kwa sababu na mmoja nilikuwa likizo ndo nimeingia asubuhi hii, kwa hiyo sina data za mpaka sasa. Tusubiri tumalize kabisa ndio data zitakuwa zinaeleweka.
Kwa hiyo tutegemee madungu ya kutosha hapa Bunju.
Yes, kila kitu cha kutosha, yani madungu, makinikia, mazagazaga, mamashine ya mbao, mamashine ya kuchomelea, mamashine ya welding, magari mazuri zaidi, of course vitu vya nyumbani, tunaongelea washing machine, tunaongelea majiko, tunaongelea oven, tunaongelea feni, malapitopi, yatakuja mengi zaidi na mazuri zaidi, na yatakuja kwa hali ya ubora zaidi, na hata kwenye kutoaji na huduma zote zitakuwa bora zaidi.
Na bidhaa hapa mtu akitaka kununua, kwa sababu kule ilipokuwa Salasala KC alikuwa anasema unaanzia 5,000. Je, hapa?
Bei hazijabadilika. Bei ni zile zile kutokana na bidhaa unayoichagua. Unaweza ukapata 5,000, unaweza ukapata ya 100,000, unaweza ukapata 20,000, ni bidhaa tu wewe uliyoitaka utaipata.
Sawa, asante Adolf. Mtazamaji hapa namtafuta KC. Eti nasikia hayupo.
Ndiyo, amesharudi yuko Uingereza sasa hivi kwenda kupakia mizigo mingine iweze kuja.
Ameondoka lini?
Ni kama wiki 2 zimepita sasa hivi toka ameondoka.
Sawa, ngoja nimpigie simu hapa. Namtafuta KC.
Hello.
Hello, habari?
Nzuri nzuri, habari?
Salama, kwa majina naitwa Zalia Adam Tabuyanja.
Ah, Zari, mjambo?
Sijambo, habari za kwako?
Njema njema za masiku.
Salama, tuko hapa ofisini kwako.
Ah, okay, karibu, karibuni sana.
Ofisi yako mpya huku Bunju.
Oh, nafurahi sana. Asante, karibuni sana.
Asante sana.
Karibuni sana.
Asante sana. Hii ofisi umepanga ni ya kwako?
Ah, wewe, yaani hiyo ofisi ni ya kwangu, ndio maana ndio tumehamia kwetu. Hapo ni kwetu. Kupanga kumeshapitwa na muda, hatupangi tena.
Okay. Hii inamaanisha kwamba uko vizuri sasa hivi.
Ya, hapo ni kwetu. Mungu ni mwema kwa kweli. Mungu ni mwema sana siku zote, tumehamia kwetu na tuko vizuri sasa.
Sawa. Kwa haraka haraka, umejenga kwa muda gani?
Ndio. Miezi miwili tu hapo. Na mkandarasi mmoja mzuri sana ambaye tumepiga naye kazi miezi. Sasa hizi kama unavyoona panaendelea kumaliza, bado haijamalizika kabisa. Bado haijamalizika kumalizika, lakini tumeweza kuhamia, tumeweza kujenga warehouse na kuzungusha fence ndani ya miezi miwili.
Kwa haraka haraka umetumia kiasi gani?
Ah, that is undisclosed information. Tumetumia hela. Tumetumia hela.
Sisi tunafahamu kwamba wewe ni bilionea wa madungu. Tueleze tu tujifunze.
Ah, kwa kweli Zaria, unajua mambo ya ujenzi hayanaga formula. Inategemeana na supply wako amekuletea matofali bei gani na nini na kila kitu. Sasa kwa kweli sijawahi kupiga mahesabu haraka haraka ni kiasi gani nimetumia, lakini ninachogundua, ninachojua tu kama mifuko yangu imepata pancha kubwa sana kutokana na huo ujenzi. Nimetumia hela nyingi, ila siwezi kujua ni kiasi gani kwa sasa. Mpaka nikae chini nipige hesabu, lakini kwa sababu ni mali yangu mwenyewe sioni sababu ya kukaa chini na kupiga hesabu, kwa sababu sijielezi kwa mtu yoyote, siripoti kwa mtu yoyote, ni mali yangu mwenyewe. Kwa hiyo sijaweza kupiga hesabu kujua ni kiasi gani.
Kwa haraka haraka bia haijadondoka hapa.
Ah, kwani wewe unakadiria vipi? Si unaona eneo jinsi lilivyo kubwa?
Mimi nimeliona.
Eneo kubwa sana. Kwa hiyo ni eneo kubwa ambao linaweza likachukua madungu kama yote. Namshukuru Mungu ni showroom kubwa kuliko zote Tanzania ya kuuza madungu jeshi. Ni kubwa, ni pakubwa. Huwa sipendi kuongelea sana figures kwa sababu unajua ni realistic. Unaweza usema uongo au ukweli. Kwa hiyo siwezi kuwa na uhakika, lakini kitu kama vile vitu vya kawaida mimi nadhani inazidi au inaweza ikawa ndio au inazidi, sijui, lakini sina uhakika kwa kweli, sina uhakika.
Tunataka tujue tofauti ya Sarasara na hapa Bunju. Nini kimebadilika kwa huduma sana sana?
Ndio. Mabadiliko ni makubwa sana, makubwa sana, na yatakuwa makubwa maradufu, kwa sababu Salasala unajua palikuwa ni padogo sana, palikuwa sio padogo sana, kabla tujamia pale palikuwa pakubwa, lakini kwa sababu tumekuwa, Mwenyezi Mungu ametuwezesha kukua, tumekuwa sana, ndio maana tukapaona padogo, kwa hiyo tukawa tunashindwa kudisplay vitu. Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu sana mteja kuja kujua kitu gani kiko wapi, kitu gani kinauzwa vipi, yani mpaka nije mimi tuanze kudisplay na kwa ndio hivyo. Lakini kwa sasa tutakuwa kila siku vitu vitakuwa displayed kama showroom tu. Kwa hiyo kila kitu kitakuwa sehemu yake. Mtu akija sio lazima aanze kufukua fukua huko sijui kwenye ma warehouse, ma storage, hapana. Display itakuwa nzuri sana, bei tutashusha sana kwa sababu tuko kwetu saizi. Kwa maana nyingine kwamba gharama za uendeshaji zimepungua, overhead cost zimepungua. Lakini vile vile kumbuka kwamba ukiangalia hapo kuna zege limepigwa zege la inchi 8 ndani ya ekari 2.5 sijui hapo. Hapo pana ukubwa kama ekari 2.5 na limepigwa zege la inchi 8, yani kama la mwendo kasi lile. Kwa hiyo ina maana hakuna tope. Pale Salasala utakuwa wakati mwingine kuna mvua ikinyesha kuna matope au hapajaezekwa, lakini hapo pameezekwa kila sehemu. Kwa mteja akija, iliwe jua iwe mvua, kazi zinaendelea, hamna kusimama wala kukimbizana. Lakini vile vile ni kwamba tutabadilisha sana mode of operation, yani modus of operandi, kwamba kuanzia sasa vitu tutakavyokuwa tunaviuza tutaviuza kwa utaratibu mzuri sana. Kwa mfano mwezi ujao, mwezi wa pili, na ninaleta, yani kesho kutwa nitaleta laptop kama 5,000, kati ya 5,000 mpaka 10,000, ambao sasa itakuwa sio kugombania tu, kwa sababu vitakuwa zipo kwenye stock, zilikuwa displayed, mtu analipa anaondoka, analipa anaondoka. Tutafungua IT room, tuna sehemu maalum imefungwa hapo kwa ajili ya IT. Kuna sehemu maalum kwa ajili ya mazagazaga, kuna sehemu maalum kwa ajili ya madungu jeshi, sehemu maalum kwa ajili ya kutengeneza madungu jeshi. Lakini vile vile tutafungua kiwanda kikubwa sana, siwezi kusema ni cha nini, lakini tunataka kufungua kiwanda kikubwa sana hapo hapo pembeni. Kama unavyoona kuna maeneo yako wazi hapo, ni ya kwetu, hayajajengwa bado, tutayajenga. Tunafanya mawasiliano ya mwisho pamoja na wamiliki waweze kutuuzia, tuweze kufungua kiwanda kikubwa sana, maybe kikubwa kuliko vyote Tanzania vya vyuma, vya kutengeneza vyuma.
Okay.
Ndio.
Kwa ukubwa wa hili eneo inaonekana na wafanyakazi pia wameongezeka. Vijana wanaotamani kufanya kazi na KC, mlango uko wazi.
Ndio. Ya, tutatangaza ajira. Tutatangaza ajira ambapo tutachukua vijana wengi sana. Lakini tutatoa ajira, hatutafanya upendeleo. Kuna watu wameshaanza kunifuata inbox na kunipigia simu kwamba ona ndugu yangu na mtoto wangu sijui nini. Hivyo vitu sitaviruhusu. Mimi nitaajiri watu watakaoiwezesha KC kuwa kubwa zaidi ya hapa ilipo, watakaoiwezesha KC ku move on, kuongezeka, kupanuka na kuweza kuwa maybe moja ya makampuni makubwa Tanzania. Kwa hiyo nitaajiri vipaji, nitaajiri majembe kama unaowaona hapo saizi majembe. Nimeajiri majembe bila kuangalia huyu ni ndugu au ni nani. Nitaajiri majembe na kuanzia vibarua mpaka masalesman mpaka watu wakubwa kabisa mpaka ma technicians, kwa sababu kama kwamba tutafungua kiwanda, lakini vile vile tunategemea kufanya vitu vingi sana, kwa sababu mimi niko chimbo huku na mambo ni mengi. Kwa hiyo Mungu ni mwema, nina uhakika kuna mambo makubwa sana tutakuja kuyafanya hapo, na tutaibadilisha hilo eneo tulilopo hapo saizi la Bunju Mianzini, ambapo kama ulivyo panaitwa KC Road, tutaiwekea heshima jina letu, barabara yetu lazima tuiwekee heshima. Kwa hiyo tutafungua vitu vingi sana, tutafanya mambo mengi sana.
Sawa. Huu ni mwaka 2025.
Ndio.
Umeshatuambia kwamba kwa sasa hivi umehamia hapa ni kwako, kwa maana hiyo vitu vitapungua bei, vile vya 5,000 ina maana vitashuka.
Ndio. Ndio.
Na madungu pia.
Yes. Tena nitaka kusahau. Leo tunaweza kufanya promo moja, lakini watu itabidi wanunue kupitia website yetu. Nitafanya promo moja kwa ajili ya Bunju. Kuna iPads nazileta. Hizo iPads, sijui umeshawahi kuona iPad inauzwa shilingi 50,000?
Hapana.
Basi nina iPad zaidi ya 3,000 ambazo nitaziuza shilingi 50,000 50,000. Najadiliana na Ado ambaye ndio mkurugenzi wa hapo, ambaye ndio mkurugenzi wa KC Tanzania. Mimi ni mkurugenzi wa KC Uingereza, mkurugenzi wa KC Tanzania Ado, ambao ni mpwa wangu na rafiki yangu mkubwa, jembe langu. Kwa hiyo nitaongea naye saizi, nitaongea naye tujadiliane tunafanyaje kuziuza hizi iPads. Lakini kuna laptops ambazo nitazileta ambazo nitaziuza shilingi 30,000 30. Kuna zile za laki zilikuja, kuna za 30,000 sasa zimekuja kwa ajili ya wanafunzi. Hii yote itakuwa ni promo ya kuwaleta watu Bunju. Hii yote itakuwa ni promo kuwaonyesha kwamba tumehamia kwetu na tumeleta mambo mapya. Makao mapya na mambo mapya na kasi mpya.
Sawa sawa, Adolf tayari ameshatueleza kwamba malaptop yatakuwepo mengi na bei yatauzwa kwa bei rahisi sana. Kwa hiyo kwa haraka haraka, mkurugenzi, unahisi huu mjengo unaoujenga ili go down mpaka lini litakuwa limekamilika kabisa, ili hata kama utafanya ufunguzi basi Global TV tuwe wa kwanza kuja kushiriki?
Ndio. Bado wiki moja tu. Mjengo wa ofisi, tuseme kila kitu mpaka mwishoni mwa mwezi wa pili kila kitu kitakuwa tayari. Hapo tunazungumzia kwamba hadi shed ya kule kwenye magari, kwenye workshop, tunazungumzia kila kitu, yani tunazungumzia, yani hapo tunazungumzia hadi rangi na nini na paving, wanasema kuweka paving hapo nje, landscaping paving blocks hapo nje na maua maua na mbwembwe zote, yani kweli ni wakati sasa wa kupiga selfie. Mpaka mwisho wa mwezi wa pili tutakuwa tushamaliza.
Insha Allah tunakuombea kwa Mwenyezi Mungu upate kufanikisha ili na wadogo zetu na ndugu zetu waweze kupata ajira kupitia KC.
Amin. Amin.
Sasa mimi nimekuja mbio mbio bila kukutaarifu na nilikuwa najua labda pengine ningekukuta hapa, lakini nimepata taarifa kwamba umeondoka una kama wiki mbili tatu.
Ndio. Niko chimbo, nimekuja kufunga mzigo. Niko London saizi hapo tunavyoongea saizi naongea kutoka London. Niko kwenye makao makuu, I mean, makao makuu ya KC UK, KC Global Links. Niko ofisini saizi najiandaa na kupiga mnada mkubwa sana kupitia Facebook.
Sawa. Na swali mkurugenzi.
Ndio.
Lipo nje ya kazi.
Hamna tatizo, hamna tatizo.
Mimi katika pita pita zangu kuna mdada nimemuona umemposti anaitwa Catherine.
Wewe mkoni sasa umeanza umbea sasa. Wewe sisi tunaongea mambo ya kazi.
Kuna mdada nimemuona anaitwa Catherine umemposti, na katika pita pita zangu nimeambiwa ndugu yangu mwaka huu unaoa.
Nani amekwambia hayo? Ado.
Ado mwenyewe nimemuuliza kasema afahamu. Na nimemuonyesha mpaka picha kasema hamjui huyo dada. Lakini najua Ado hawezi kusema. Wewe ndo muhusika mwenyewe, tumwagie basi mchele tujue kama kuku tusogee au tusisogee.
Ni habari njema kama unaniletea habari njema. Ni kweli Catherine ni dada wangu wa ubatizo. Catherine ni dada wangu wa ubatizo na
Catherine kabila gani?
si mngoni, kwa hiyo ni dada wangu wa ubatizo, na hiyo picha tunaona tulikuwa
Na wewe ni kabila gani?
Mimi Mnyaluko, si unajua mimi mwewe. Mngoni kama wewe, si mngoni mwenzako.
Ehe. Ehe. Sisi tunafahamu kama wewe ulikuwa mume wa mtu na umedivorce.
Mngoni mwenzako.
Na tunafahamu una watoto wawili, Maria na Sara.
Yeah, ni kweli, yeah. Yeah.
Wote unaishi nao huko nje.
Yeah, ni kweli.
Lakini huyu dada anaishi hapa Tanzania, huyu Kathe.
Yes.
Naye ni tajiri mkubwa sana.
Yeah, ni kweli Catherine na mimi ni watu tunaofahamiana vizuri, ni mjasiriamali mwenzangu, mfanya biashara mwenzangu.
Unakwepa swali langu, unakwepa swali langu mkurugenzi, unakwepa swali langu. Tuambie tu tufahamu, tujipange.
Nimekwambia Catherine Haule ni dada wangu wa ubatizo. Na hayo picha uliyoiona alikuwa ananionyesha njia ya kwenda Songea. Unaona, ndio tulikuwa pamoja, tulikuwa okay.
Kwenye meza.
Ni rafiki yangu, mfanya biashara mwenzangu, tunayefahamiana kwa zaidi ya miaka 10 sasa. Ni mtu wangu wa karibu sana. Karibu sana, lakini Umesema kuhusu kuoa. Of course ni jambo jema kwa umri niliofikia saa hizi ndugu yangu na level yangu saa hizi kuishi kisela, of course na mimi nimechoka kuishi kisela, ila mambo mengine subiri walikwe, acha umbea bwana, mbona una kielele wewe nani Zalia?
Tukienda nyumbani hatumkuti, maana nina mpango wa kwenda nyumbani kwako hapa.
Karibu sana, karibu nyumbani kwangu. Karibu sana nyumbani kwangu. Karibu sana. Iko siku utamkuta, lakini siku ukiona mimi Sara na Maria tumevaa vizuri, tuna board ndege, tunakuja nyumbani alafu tunatembea huku tukijimwambafai, ujue tuna jambo letu. Kwa hiyo iko siku ambayo hatujajua na tarehe, utaalipwa tu, utaitwa tu. Kwani wewe Mngoni, si, kwani Wangoni mna gharama? Wangoni mkija si mnakunywa common tu kwenye harusi. Japo kutoka
Kwa maana hiyo umekubali. Kwa maana hiyo umekubali.
Yani kwa kweli KC tutaajiri wafanyakazi wengi na hatutafanya ubaguzi. Kwa hiyo yani vijana tutakao ajiri tutahakikisha kwamba ni wenye akili timamu wanaojielewa na ambao wako tayari kuiongeza KC. Kwa hiyo wote tutakapotangaza nafasi, kila mtu ana uhuru wa kuomba kazi.
Nyumba yako umejenga kwa kutumia kiasi gani? Maana ni jumba la kifahari kweli kweli.
Ya, kwa hiyo tutaajiri vijana wa IT, tutaajiri vijana wa sales.
Nyumba yako umejenga kwa kutumia kiasi gani? Maana ni jumba la kifahari.
Namshukuru Mwenyezi Mungu, nimetumia pesa lakini sijui ni kiasi gani. Labda milioni 50, milioni 60, sina uhakika. Inaweza ikafika milioni 60.
Ile ya Chanika.
Ya Chanika inaweza ikafika milioni 400, 300.
Kwa hiyo nyumba yako ya Mbweni na ya Chanika, ya Chanika ni ya gharama kuliko ya Mbweni. Mtazamaji wa Global TV,
Sasa ndugu yangu Zarian, nataka na mimi niongee kama yule bwana mdogo mmoja naye.
Mwijaku.
Sasa nataka na mimi niongee kama Mwijaku, unajua level tofauti.
Mwijaku na Baba Levo wametuonyesha mijengo yao, na mimi leo naomba ruhusa ya kuwaonyesha.
Ya, sasa mimi tuache utani tu, mnyonge mnyongeni haki yake mpeni. Mimi wa kunifananisha na hao mambo mdogo kweli? Mimi siko kwenye level kwanza kujitangaza kama nimejenga kiasi gani. Vitu vingine vinaonekana tu. Kwa hiyo mwenyewe unaweza kufanya evaluation. Kuna ma quantity surveyors, kuna watu ambao ndio kazi zao waliosomea. Chukua dalali mmoja, nenda naye pale, muonyeshe nyumba hii hapa bei gani nadhania, basi atakwambia. Vitu vingine unatakiwa viache viongee vyenyewe.
Leo
Sijui, sikumbuki.
tunaomba ruhusa ya kuwaonyesha watazamaji wa Global TV nyumba yako ambayo unaimiliki ya Mbweni. Ya Chanika tulishaiona, ulishaiposti mwenyewe, ila ya Mbweni hujawahi kutupostia.
Mimi
Kwa mara ya kwanza ionekane kupitia Global TV nyumba yako ya Mbweni. Alafu watazamaji
Nikwambie kitu. Nikwambie kitu Zalia. Mnyonge mnyonge haki yake mpeni. Hao akina Mwijaku walichokuwa wanafanya ni kuinspire watu. Wana haki ya kufanya vile na wamefanya vizuri sana, wamewafanya vijana wengi wahamasike na wao kufikiria kwamba kufanya uthubutu kwamba watakuwa na wao watakuja kumiliki majumba kama haya. Mimi nawapongeza sana. Leo mingine nilikuwa naongea utani tu. Mimi nakuruhusu posti nyumba yangu. Uposti nyumba yangu kwa sababu watu wengi wananijua kuanzia nilipokuwa kwamba nilikuwa askari polisi kwa kawaida nisiye na cheo traffic, na ilibidi niache kazi kwa sababu ya baiskeli ya Phoenix tu. Wanajua kwamba nilikuwa choka mbaya, mimi wanajua kama nilikuwa mbeba maboksi hapa Uingereza, nilikuwa msafisha vyoo hapa Uingereza nilipofika. Sasa vijana wengine wakiona nilikotoka mpaka nilipofika, lazima watahamasika na wenyewe kujua kwamba iko siku, never say never, iko siku Mungu atakuinua. Sasa mimi nimeinuliwa na Mwenyezi Mungu kwa kufanya kazi. Mimi napiga kazi usiku na mchana mpaka kumiliki kampuni kubwa sana hapa Uingereza na kuwa diaspora. Nadhani katika diaspora, sidhani kama kuna diaspora anayechangia pato la taifa kama mimi. Hakuna, ninaongoza na hilo najisifia. Sasa hiyo nyumba ionyeshe, waonyeshe, wao wataivalue. Imejengewa kwa kutumia pesa na pesa zote zimetokana na hard work. Hakuna pesa iliyotokana na kuuza unga, hakuna pesa iliyotokana na ujambazi au kuuza figo. Pesa yote imetokana kutokana na kazi ngumu niliyoifanya ya kupambana usiku na mchana. Nadhani iwe mfano kwa vijana wengine. Mimi nimezaliwa kwenye mazingira maskini na kutoka kwenye umaskini kuja kuwa tajiri, na namshukuru Mungu, najisifia nimekuwa tajiri. Kutoka kwenye umaskini kuwa tajiri, self made, I'm a self made millionaire. Sasa kuwa self made millionaire sio kitu kidogo. Mimi sijarithi. Baba yangu hajaniachia hata kibakuli. Zaidi ya kuniachia jina la Lukosi na ambalo nimelidumisha na niko proud sana kujiita I'm Lukosi, the river that never dry. Kwa hiyo waonyeshe ili wahamasike, waonyeshe ofisi yangu ili wahamasike, Waonyeshe madungu yangu ya masika.
Kwa kumalizia, tunaelekea miaka 48 ya CCM, una lipi la kuongea?
Ndio. Chama kubwa, CCM number 1 kama unavyojua. Hapa kazi tu kama alivyotuachia marehemu Mzee Magufuli. CCM ni chama kubwa linalojitambua. Ndio maana KC nataka iwe kama CCM, yani iwe kubwa kama CCM, kwa kuna option zote. Mfano wa chama vyote Tanzania. Watanisamea watu wa Chadema, nawapenda na wenyewe, lakini nao ningependa waige mfano wa CCM kuwa na option nyingi kama unavyoona makamu wa rais saizi kachaguliwa mpya kutoka Songea, haki ya Mungu. Hakuna mtu hata alikuwa anajua kama kutakuwa na Mngoni makamu wa rais. Hii inaonyesha ni CCM ina hazina kubwa kiasi gani. Unaweza kuta kesho na kesho kutwa Mnyalukolo Chris Lukosi akawa msemaji mkuu wa CCM. CCM oye!
Oe. Asante sana mkurugenzi wa KC Global. Au una la kumalizia?
Tanzania. Hamna zaidi ya kusema nawapenda sana na niseme na niwatakie siku njema. Mwenyezi Mungu awabariki. Kazi ni kipimo cha utu. KC team, we are proud.
Sawa, mtazamaji wa Global TV, huyu ni mkurugenzi wa KC, lakini yeye yuko Uingereza na kwa Tanzania yuko hapa Adolf, mnamuona pembeni yangu. Na kama nilivyowaambia mwanzo wakati nafungua kipindi, mimi nimekuja kwa kushtukiza nikiamini hapa nitamkuta Chris Lukosi mwenyewe ambaye alikuwa polisi trafiki mstaafu kama anavyosema yeye. Sasa nimefika hapa sijamkuta, lakini akijaribika kitu, nimeongea na wafanyakazi wake, nimeongea na mkurugenzi mwenzie kwa hapa Tanzania, amenieleza mipango yao ya 2025 hasa wakiwa hapa Bunju, na ameelekeza namna ya kufika hapa KC Bunju, na hata ukiingia kwenye akaunti ya Instagram ya Chris Lukosi ameelekeza namna ya kufika hapa, na hakikisha unabaki hapo hapo kwa sababu tunaelekea nyumbani kwake sasa Mbweni kwa ajili ya kukuonyesha nyumba anayoimiliki Chris Lukosi. Mimi naitwa Zaliam Adam Tabwenja, ninaye Zakaria pamoja na dereva wetu Banzi, nikiripoti kutokea hapa Bunju KC. Endelea kubaki hapo hapo.
Habari hii inatokea jijini Arusha, inahusiana na hoteli ya kimataifa ya Parrot Hotel. Hoteli hii ina hadhi ya nyota 4 ya ukweli iliyopo Kaloleni jijini Arusha. Jengo lake ni la ghorofa lenye floor 13, vyumba 116 vya kulala vyenye hadhi tofauti tofauti. Hapa kuna executive suite, junior suite, executive, standard bedroom, double deluxe na twin bedroom. Parrot Hotel ndani yake ina migahawa miwili, mmoja ni maalum kwa ajili ya kupata kahawa za aina zote. Sehemu ya pili ni ya kupata chakula pekee. Hapa kuna bar maalum yenye swimming pool iliyopo floor ya 3. Kuna kumbi za mikutano kubwa mbili na kumbi ndogondogo kwa ajili ya vikao. Katika Afrika Mashariki, Parrot Hotel kwa sasa ni hoteli ya mfano kutokana na ubora wa huduma zake.